Bana, inakuwaje? My name is Jackie Charles na hii ni E Digital Updates, and of course leo bwana niko na mmoja kati ya washindi wa tuzo za TMA ambazo zilifanyika weekend iliyopita, na mmoja kati ya washindi ambao walishinda siku ile bwana wakatrend ni msanii ama mwanamuziki bora chipukizi wa kike. Niko naye hapa anaitwa GACHI. Mtoto fulani hivi mzuri mwenyewe kapendeza. Mambo, uko vizuri?
Poa. Yeah, niko poa.
Kwa nini GACHI? Nikisikia GACHI najua anakuja Gachi B tena huku yule producer, afu huku tena tuna GACHI. Au ndo jina lako kabisa, yani la kuzaliwa
Ndio jina langu. Yaani hilo ni jina langu, yaani sio nickname kabisa.
GACHI?
Yes.
GACHI, umeshinda tuzo mwanamuziki bora chipukizi. Kwenye listi yako pale kulikuwa kuna wengine pia pale ambaye nimemfuatilia na namfahamu kidogo, Haitham namfahamu, lakini tuzo imekuja kwako wewe. Unadhani ni kwa nini GACHI ameweza kuwa mwanamuziki bora chipukizi kwa mwaka huu hapa 2022 2023?
Kitu cha kwanza ningependa kusema kazi nzuri. Yaani nimefanya ndo ngoma yangu ya kwanza, lakini imefanya vizuri, ni ngoma nzuri. Pili, nina management. Nina watu wangu wa karibu, nina support kubwa, familia, ndugu, kitaa, alikadhalika chuoni. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha EFM. Kwa hiyo support kubwa sana nilipata kutoka kwa wanafunzi wenzangu na vyuo vingine mbalimbali. Kwa sababu nina mafans wengi, marafiki wengi kutoka vyuo mbalimbali tofauti na chuo ninachosoma mimi. Kwa hiyo tulipambana sana kadri tulivyoweza na timu yangu, tukahakikisha zoezi la upigaji kura halitotushinda na tukafanikisha.
Ngoma yako inaitwa Sawa. Umejuaje kama yani kazi nzuri, yani kuna vitu gani ambavyo umeviona baada ya kuachia ngoma, like streams zimekuwa ni nyingi kwenye digital platforms, au kitu gani ambacho kimekufanya useme kwamba ngoma ni kali, yani watu wameipenda, wameiona, wameisikia?
Kwanza ujumbe, mashairi yana ujumbe, mashairi ni mazuri. Huo ni upande wa audio. Video pia ni kali. Kama mlivyoitizama video, video ni kali sana, ni nzuri. Kwa haraka haraka kwa msanii chipukizi kutoa video kali kama ile ni sio kitu kidogo, ni kubwa sana ile. Na video nimeshoot na director mkubwa, director Ngota. Pia Vixen alicheza mule alikuwa ni RJ ambaye amenisupport kwa upande mkubwa sana. Yeah.
Ulimlipa?
Yeah, nimemlipa.
Pesa ngapi? Nyingi.
Nimemlipa pesa nyingi sana.
Wewe mwanafunzi hela unatoa wapi? Mtu atajiuliza bwana, kumbe ina maana zile boom ambazo wanapewa vyuoni ndo wanazitumia kwenye mambo haya. Pesa unatoa wapi? Ama ndo management kama ambavyo unasema?
Management pia boom zinasaidia.
Soma lakini leo ndo unachukua tu like.
Kusoma lazima usome. Kusoma tunasoma, tunasoma muda wa kusoma. Ndio maana hata hivyo baada ya kuachia ile ngoma yangu nilichelewa tena kutoa ngoma nyingine kwa sababu chuo kimenikeep busy.
Wakati unapokea tuzo pale bwana, wakati unapanda, kwanza nguo ilikuwa nzuri sana au ulipendeza. Wakati unapanda pale ndo unachukua tuzo, kwanza ulilia. Nilikuangalia ulilia, alafu shukrani bwana zile. I say zile ndo zilikuwa zimefanya watu waweze kusema huyu nani huyu? Ameimba nini huyu? Zile shukrani zilikuwaje? Ulizipangilia toka uko nyumbani au zilikuja tu pale pale kwenye stage?
Kwa kweli pale sikuweza, yani sikupanga, kwanza sikujipanga, sikutegemea kama nitashinda. Ilitokea tu. Unajua wasanii chipukizi kuonekana ni mara chache sana. Kwa hiyo ni ngumu watu kuelewa tunapambana vipi. Tuna hustle, mtu unaweza kumwambia mtu asikuelewe. Kiukweli tuna hustle, tunapambana, mtu unakesha studio, ya mara uzungushe na madirector, producer, kazi hivyo. Ukizingatia ndio umeanza kazi. Kwa hiyo changamoto nyingi tunazipitia, kusikika promotion, sometimes unakuta promotion nayo inakuwa yani unajua kupush nyimbo ni inahitaji promotion. Sometimes promotion inakataa. Kwa hiyo mtu yani
Sasa zile shukrani zile watu wote wale, hivi unakumbuka hata wachache ambao uliwataja siku ile uliwashukuru? Tukumbushe leo.
Nawakumbuka. Kwanza nilianza kuishukuru serikali ya Mama Samia, mawaziri, naibu waziri, ya Mheshimiwa Babtale, wale wote niliwashukuru. Nilishukuru pia timu yangu, timu yangu management, I mean, ya management, niliwashukuru wanafunzi wenzangu wa chuo.
Nikamshukuru pia, I think nilimshukuru, nilisema napenda kumshukuru kakaangu ambaye nasoma naye pale chuo.
Kako kweli?
Ni kakaangu, yani ni kakaangu anaitwa Aligachi.
Kabisa.
Nasoma naye pale IFM. Yeah.
Okay, so naye anahusika kwa namna moja ama nyingine katika harakati zako za muziki.
Yani kakaangu anahusika 100%. Tuko naye kwenye shida na raha. Yani kwanza yeye ni mshauri wangu mkubwa. Kuna muda natamani kukata tamaa, ananiambia no, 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 hapana, huu sio muda. Yani ndo kwanza, yani usikate tamaa. Yani ananishauri vitu vingi sana.